Eh? Ambia mtu kula ujeuri wako. Kula ujeuri wako. Lakini take responsibility. Unajua step number 1 ya kuongezeka ni ku take responsibility. Step number 2 inafanana na hiyo. Inaenda kufanana na hiyo. Alafu tumalize. Ni think. Ambia mtu think. Ukisha take responsibility useme enyewe niko hapa sababu ya upumbavu wangu. Enyewe nilijifanya mjanja lakini nimepatikana. Ukishaona ya kwamba enyewe nina earn hii pesa kwa sababu mimi ndio nilienda kwa hiyo kampuni. Mimi ndio niliajiriwa pale, nilikubali kuajiriwa. Mimi ndio nilienda kwa kazi ambayo hawanipatii ruhusa ya Sunday. Ni mimi mwenyewe. Ukisha take that responsibility, ukubali. Number 2, step number 2, think. Thinking inamaanisha una involve your brains. Hebu ambia mtu brains.
Brains.
Unajua kanisani saa nyingine hatufundishi kufikiria. Sisi huambiwa tu receive. Haki leo sitakwambia receive. Mungu anisaidie sana. Kama sijamaliza kukufundisha hii, sitakwambia receive. Receive saa hii kitu tunaongea. Hii ndio itakusaidia. Receive it now. Amen.
Amen.
Ambia mtu think. Hebu angalia mtu kama ana miguu. Ana miguu na ana mikono. Kuna mtu hapa hana shingo. Hebu angalia kama kuna mtu hana shingo. Kuna mtu hana shingo. Tuna shingo eh? Tuna meno. Tuna meno eh? Amen. Sasa pastor, miguu ni ya nini? Ya kutembea. Mikono ni ya nini? Shingo ni ya nini? Ya kuzungusha kichwa. Haya. Haya. Na tunatumia hizo vitu. Mdomo ni wa kuongea, kucheka, sio? Na kula. Sasa tunatumia miguu, tunatumia mikono, tunatumia macho ya kuona, pua ya kupumua. Kuna mtu anaweza kuwa yuko hapa lakini anajua kuna harufu fulani naisikia ya pilau 2 kilometers away. Yeye ni expert wa pua. Kuna mwingine ambaye anaweza kuwa hapa lakini anaweza ona mpaka kule ABC. Yeye ni expert wa macho. Sasa hebu angalia jirani yako, nataka umhubirie ili asahau. Kama mwambie kama wewe hutumia masikio na unatumia mdomo na unatumia miguu na mikono, hivi viungo vyote Mungu alikupatia.
Na unatumia mdomo. Na unatumia miguu na mikono.
Sasa ngoja kidogo, kuna kiungo kingine pia Mungu alikupatia na ni cha kutumiwa, kinaitwa ubongo. Mwambie na ubongo wewe utumie, unatumia. Na situkani mtu. Nimesema sisi tumia miguu, mikono, vidole, macho, pua. Je, kuna kakitu kanaitwa akili kanakuanga hapa ndani. Saa ingine hatutaki kutumia. Tunataka receive. Pokea ndege, pokea kwenda ng'ambo, utaenda China. Hiyo ndio tunapendaga sana. Lakini hatutaki kutumia hii kitu. Hebu angalia mtu muone kama anatumianga. Anataka kutumia. Sasa think. Nisaidie na hiki kiti. Nisaidie, mtu anisaidie na hiki kiti. Nikuonyesha vile mtu hufanya. Mtu hufanya hivi eh. Unajua thinking ni nini? Kuna nchi fulani rafiki yangu alikuwa ananiambia, sijui ni India ama ni wapi, wanakuanga na siku inaitwa Thinking Day. Tofauti yetu na zile zinaitwa Asian Tigers, akina Singapore na nchi zile zingine ambazo tulikuwa nao level moja 1960. 1960 Korea ilikuwa maskini kama Kenya tu. Wanafunzi wengine walikuwa wanatolewa Korea, wanakuja Nairobi University na akina Singapore ili waangalie vile university yetu ya Nairobi tunaendelea. Yaani tulikuwa hata maybe level juu kidogo kuwashinda, ama tulikuwa ile level moja tu. Saa hizi South Korea na hizo nchi zimetoa kila Hyundai, sijui wako na magari yao, wanatengeneza na ndege yao, wako na makompyuta yao. Sisi hatuna. Kuna gari moja itengenezwa juzi na jamaa kutoka Kisii. Na pia ndio gari tuko nayo. Na iko kama tuk-tuk, baiskeli iko hivi hivi. Tofauti yetu na wao, sema hapo. Thinking. Sisi ni werevu sana. We are very bright people, but we don't engage our brains. We engage our hands. Sisi ni wazuri sana kurusha mawe. ODM na PNU na Jubilee. Lakini kuna vitu fulani tulikataa kutumia. Kwanza watu wa church. Mtu anakuja kanisani ndio unazubaa kabisa, unakuwa maskini zaidi. Tunavaa vizuri vizuri tu, Masuti suti na ndani ya suti hakuna kitu. Jichukue, jichukue siku moja, jiweke, wacha kubeba handbag ya 3,000 na ndani yake ni tishu. Unahitaji kuwa na pesa na vitu vingine. Chukua kuanzia leo. Leo kasirika sana. Uende ujiite mahali kwa kamkutano. I, me and myself. Hebu ambia mtu jiite kwa kamkutano.
Jiite kwa kamkutano.
Ukae chini. Ujiambie mimi ni Nyokabi mwana wa Njoroge. Nilizaliwa mwaka gani? 1987. Niko miaka ngapi saa hizi?
33.
Niko miaka ni 30 ngapi hiyo?
3.
33. Niko miaka 33. Nimeolewa? Sijaolewa. Mimi ni sura mbaya? Mimi si sura mbaya. Nilisoma? Ndio nilisoma. Kwa nini sijaolewa? Nimekataa wanaume 17. Niko na kazi? Niko na kazi lakini si nzuri. Kwa nini sina kazi nzuri? Ujiulize maswali, ujiulize. Jiite kwa mkutano. Jiulize yake, Mungu aliniumba nikae namna hiyo? Je, mimi mapato ambayo ninapata saa hizi, kusema kweli, na vile Mungu amenipatia akili nyingi na mawazo mengi na maarifa na ile anointing iko kwa church yetu, ninapaswa niwe kwa hii job miaka 3. Kaa chini. Ukitaka kulia ulie, lakini jiite kwa mkutano, jiulize maswali, jiambie, unene huu niko nao ndio ninatamani kuwa nao. What can I do ili mapato yangu yaongezeke? What can I do? What should I change? Jamani, nitabadilisha nini? Mbona sina marafiki? Pengine mimi huongea vibaya. Nitafanya nini marafiki wangu waongezeke? Jiite kwa mkutano. Think. Ambia mtu think.
Think.
Mbona biashara yangu kila saa, hata nikitoa tithe, mimi hutoa 500 tu kila Sunday, kila Sunday, 500, 500 for the last 3 years. What is wrong? Mbona mshahara wangu ni wa 70,000 per month peke yake? Unajua kuna watu wanalipwa 50, 70, 100,000, eh? Na kanisani watu wanataka waabudiwe just because unalipwa 70,000. Unafaa ujionee huruma sana. Ukae chini ujiambie, for the last 5 years ninalipwa 70,000. Hakuna increase, hakuna ongezeko. Je, Mungu alitaka namna hiyo kweli? Mungu alinipangia hivyo kweli? Ujiulize, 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 ujiulize. Think prayerfully. Amen.
Amen.
Think prayerfully. Na Roho Mtakatifu ataweka kitu ndani yako. Atakuchangamsha. Na katika hiyo giza yako, Psalm chapter 16 verse 7 and 8 hapo. Psalm 16 verse 7 inasema namna gani? Inasema, ninakushukuru Bwana kwa sababu wewe hunipatia mausia yako. I bless you because of your counsel. Alafu hapo chini inasema ya kwamba my heart, my heart, my heart, moyo wangu, Kiswahili ni mtima, mtima wangu unanishauri katika misimu yangu ya usiku. My heart instructs me in my night seasons. Leo hii kuna watu wako katika their night seasons. You are in the night season of your finances. You are in the night seasons of your family. You are in the night, kuna giza umezungukwa nayo. Sasa ni wakati ambapo ukae chini peke yako, ujiulize maswali, alafu Mungu, Roho Mtakatifu wa Mungu atakupatia counsel, alafu mtima wako, your inner being, roho yako kule ndani, akili yako itakupatia instruction. Na Mungu akikupatia instruction, do it. Eh? Njia ya kutoka mahali ambapo uko ni kupata one instruction from the Lord and do.